Kariuki, KTN News.
Moving on, legislators from the National Assembly are demanding the immediate resignation of the national and Kilifi leaders who slept on the job following the death of more than 90 people during, or rather buried in shallow graves in Shakahola village, Kilifi County. The MPs, who adjourned normal business to debate the mysterious killings, insisted that such leaders should be held accountable and heads must roll. The leaders also proposed to come up with laws and policies that will prohibit religious groupings like that of Pastor Peter MacKenzie.
80 bodies have already been exhumed from this huge chunk of land belonging to controversial pastor of Good News International and is now regarded as a crime scene similar to a mass grave. Through the multi-agency operation, a makeshift house in a dilapidated state, an old Bible and some notes were discovered in the middle of the farm. Men and women saved from the prolonged fasting and prayers at the Chakama Ranch in Shakahola look malnourished and very weak. Some don't make it to the hospital alive.
Tunakwambia ile shamba ni kubwa, kuna mwanzo wa kuingilia, kuna mzunguko wa kule mbele, mpaka hapo katikati walitoa barabara ya hizi tinga kubwa hizi, kwa maana gari ndogo ilikuwa haziingii.
45-year-old Ben Amani left Hola town in August 2021 to purchase a piece of land in Shakahola, aiming to start a new life as he awaits to meet with Jesus Christ.
Kwa maana hakuna mtu alighaziwa, aliambiwa yule anajisikia kufunga afunge, kwa sababu hali ya dunia inapofika kama pale ilipofikia sasa, ni Yesu mwenyewe. Ufunge upate mwelekeo.
Aside from the survivors and the authorities, families of missing kin are also here to find their loved ones. Some are lucky to find them, while others are holding on a glimmer of hope.
Nilikuja kutafuta bwana yangu, alikuja hapa mwezi wa 10 tarehe 12. Akaniambia ameenda Jerusalem kwa MacKenzie kutafuta Yesu.
Ndugu yangu na sister yangu na mjukuu wangu wale wametoka Nairobi wakasema wanaenda mission.
Meanwhile, medics at the Malindi Sub-County Hospital say the bodies have exceeded its capacity.
Kwetu sisi tunaona ni disaster, tunaona kwetu tumelemewa, na ni jambo ambalo mpaka saa hizi lazima tulikalie chini sana tuone njia tutapata ya kuitatua.
Dr. Job Gayo says the morgue has a capacity of 20 bodies, but currently has 47 bodies and counting.
Mochari yenyewe sasa hivi imejaa na tumekubaliana na county government kwamba tunaweza kuwasaidia kuwaletea container ambayo inaweza kuhifadhi maiti, na hiyo container ina uwezo wa kubeba maiti au miili 300, zaidi ya 300.
The Kenya Red Cross Society has recorded 213 persons who are missing. Among them, 112 are children below 18 years who are suspected to be followers of controversial Malindi pastor Paul MacKenzie.
Mbali na kwamba mara ya kwanza tulifikiria pengine ni watu wa Kilifi, lakini kwa maajabu ya wengi ni kwamba hapa tuko na watu ambao wameregister, watu wao hawajapatikana mpaka sasa hivi, wa kutoka Nigeria, kutoka Tanzania na kutoka katika kaunti mbalimbali za hapa nchini Kenya, moja ikiwemo Kilifi, ikiwemo Nairobi, ikiwemo Kisumu, ikiwemo Taita Taveta, ikiwemo na paka Kitui.
Kenya Red Cross Society Coast Regional Coordinator Hassan Musa says they are still receiving more relatives of family members who are looking for their loved ones. Winfrey Owino, KTN News.
All right, thank you, Winfrey, for that.